Vijana wanapata vipi fursa hii ya halmashauri hii ya wilaya? Kwa kuwa sisi hatuna majibu, na ukiangalia ni kweli fedha zile za wanawake na vijana. Wapo wengine wazee wana uwezo na wenyewe labda wangetamani kupata zile pesa, hawamo kwenye ule utaratibu. Waliomba wapatiwe majibu na tuliyakosa. Sasa sijui halmashauri wenzetu mna mikakati gani kwa wale ambao hawamo katika vijana wala wanawake. Lakini swali la pili, kuna changamoto nyingine tulikutana nayo, usajili wa vikundi. Wana vikundi kufanya usajili, sina elimu ya kutosha, lakini wanasema huwa wanakwenda mahakamani. Sasa sielewi mahakamani kwa ajili ya kugongewa muhuri ama kwa ajili ya kufanya nini. Wanatozwa 50,000 ya usajili wa. Kwa hiyo kwa kuwa umekuja na wewe ndio mlengwa, aidha utuelekeze ili wamama wale ama vikundi vile wafuate njia gani, na kama ni ile 50,000 sijui kama ni sheria pia. Afisa maendeleo yetu wa jamii, mimi maswali yangu alikuwa ni hayo mawili. CCM oye!
Asante, labda nataka niweke nyongeza hapo alipomalizia katibu kuhusu masuala ya kutoa nini hao wana vikundi wakapata usajili, na sisi bado tulikuwa watu wa kwanza kulipatia katika wilaya ya Bagamoyo. Lakini ninachokifahamu mimi, wanapoenda ndio tunashika zile shilingi 50,000 mahakamani kwa ajili ya kufungua akaunti.
Tulia mama, swali lijibiwe. Kuwa mpole.
Kuna mwingine?
CCM oye! Nami napenda kuchukua fursa hii kwa kumpongeza afisa maendeleo ya jamii kwa kuja kwetu kutupa mwongozo, lakini katika ziara zetu na katika shughuli zetu tunazofanya katika uhamasishaji wa vikundi, sisi kama wawakilishi na katika kuisimamia, tumekutana na changamoto ya vikundi vya vijana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuchukua fursa hii labda utueleze kama na nyinyi changamoto hiyo ya vikundi vya vijana mnaiona na mnachukua mkakati gani Chalinze na Bagamoyo, lakini vijana wetu wamekuwa wagumu sana katika kujitokeza katika kujua, na nyinyi mmejipangaje, mwenyekiti?
Asante Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kaka Nyange, ngojea waulize wote ili ukijibu na jibu pamoja.
maendeleo ya jamii, labda mimi natoa ushauri kwamba wanapozunguka wawaambie wakina wajiunge ziwe SACCOS, kwa sababu tukiangalia tunapopita maeneo mengine katika shughuli zetu tunakuta ugomvi mkubwa ambao unahusiana na vikoba, wanachama wa vikoba. Pesa imewekwa karibu na kuvunja sanduku, pesa zimeibiwa. Kwa hiyo ni heri watakapojiunga kuwa SACCOS na hela zao wakatunza benki, zinakuwa na usalama zaidi kulikoni kwenye vikoba. Kwa sababu nimeita alivyosoma kwamba anasema kwamba vikoba ni vizuri kulikoni ulitolee maelezo nini maana vikoba na faida ya kuweka na.
Mimi bado niko hapo kwenye vikundi, wakina mama wanaambiwa wakashindwa kwenda kufungua akaunti, wanadai kwamba wakiweka pesa zao benki kuna pesa benki, kwa sababu wanadai hela nyingi zinakatwa.
Tatizo naomba afisa maendeleo ya jamii baadaye tutolee ufafanuzi vizuri. Mara nyingi ametuambia hapa watu wapate fursa, wahamasishwe, wajitokeze, wachukue pesa, lakini utakuta kuna tabia ya kujirudia, mtu anachukua mkopo sijui kwa sababu ana sifa ya kurudisha, badala ya fursa kwenda kwa watu wengi, mtu fulani anakopa mara nyingi sana kuliko mtu mwingine. Hiyo imejitokeza sana. Sasa hilo na baadaye tunaomba ufafanuzi. Je, kwa sababu mlipaji mzuri au kuna nini anafanya, anapewa yeye kila wakati mikopo, wengine hawapati vizuri? Basi kama hiyo kazi yao maendeleo ya jamii, tunaomba wanapoenda.
La tatu mwisho
CCM oye! Vikoba. Lakini utakuta kwenye vikoba vyetu watu tunaaminiana, isipokuwa wale viongozi wanaokuja kutuhamasisha ndio wanaingiza mashaka, kwa sababu mara ya kwanza wametuchangisha hela kila kikundi, wametuambia tutoe 500,000 na 20,000 kwa ajili ya kufungua.
nani hao?
Kuna kina
Watu wa halmashauri.
hapana, kwa sababu nafika huko baadaye, au sio halmashauri zikapotea kabisa. Sisi wenyewe kama wenyewe tukaona sasa tumeshadhulumiwa, tufanyeje? Tujichangishe kama kujichangisha, tukaanza tena awamu ya pili. Lakini tulivyovunja vile vikoba, hisa zile tukawa hatukuzigawa, tukawa tunaendelea, tukaanza kuweka hela benki Posta kwa Bagamoyo karibu. Lakini tulivyoweka pale hela zile tukaambiwa tunakatwa shilingi 150,000 kwa ajili tumeziweka kule, lakini kwa kikundi hatukuwa na faida nazo mpaka leo. Sasa utakuta kwetu sisi kama mimi naomba tu halmashauri nyinyi mtutembelee kwetu ili mradi mje mtute maelekezo zaidi, kwa sababu watu tunajitahidi, hela tunatoa na vikundi vinaendelea, lakini benki tena sasa hivi tumeenda kuomba, labda tumepeleka barua na muhtasari wetu, tunaomba tutolewe kwenye Apex ile, kwa sababu inatuchukulia tu hela kila mwisho wa mwezi wanakata.
Safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeguswa katika jambo hili na kabla hajajibu afisa maendeleo ya jamii, katika maoni ya wajumbe yale yanayohusu masuala ya benki, niseme tumeyachukua, yanahitaji ufuatiliaji wa karibu, lakini kweli kuna tozo hela inapokaa benki, unavyoichukua na inavyokaa, kuna hela wanaita service fee. Kwa hiyo lakini ipo fursa ya kuweza namna ya pengine ya kuwasilisha maoni yetu, na ndio kazi yetu kwamba hivi sasa tunataka kuwaimarisha wanawake, lakini visenti vyenyewe vidogo, lakini hizo zinakatwa. Kwa hiyo nasema hili tumelichukua, na afisa maendeleo ya jamii anaweza asiwe na jibu lingine lolote zaidi ya kwamba tutawasilisha. Na bahati nzuri sisi kamati yetu ya bajeti ya Bunge tunakutana na chama cha wenye mabenki, ndio wadau wetu wakubwa sana, na tunaanza kamati. Sisi tumerudishwa nyuma, tunaanza kamati kabla katika tathmini mbalimbali ya uchumi, na tunafanya nao kazi pamoja. Watakapokuja chama cha wenye mabenki Tanzania nitaliwasilisha hilo, ingawa pana changamoto ambayo ilipitisha sheria ya VAT, kadri unavyodraw hela imeongeza gharama. Kwa hiyo yote haya sisi tulikuwa tunayapigania tuone namna gani Tanzania atapata unafuu. Lakini mwenyekiti, nimesimama kwenye swala la mikopo na nimesimama nikiwa mdau, mjumbe wa kamati ya kugawa mikopo halmashauri ya Chalinze, nilikuwa pia halmashauri ya Bagamoyo. Bahati nzuri Bagamoyo nimemwomba mwenyekiti huwa ananiwakilisha.